Maisha yako duni ya sasa ni kwa sababu ya machaguo, maamuzi na matendo yako ya kila siku. Ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema maisha yako ya sasa hivi, bila kujali ni duni kiasi gani ama ni bora kiasi gani, ni kwa sababu wewe ulichagua aina hiyo ya maisha. Ni ukweli mchungu, lakini ndio dawa yenyewe, kwa sababu kwenye video hii tutaenda kujadili namna ambavyo wewe umejichimbia kaburi lako mwenyewe. Sasa tutaenda kujifunza ni kwa namna gani unaweza kujikwamua kutoka kwenye huo mkwamo, kwa sababu whatever you have in life sasa hivi umetengeneza kwa mikono yako wewe mwenyewe. So, chochote kile ambacho kipo kwenye maisha yako, umaskini, biashara ngumu, mahusiano hayaendi kwa sababu haushikiki kwenye mahusiano, kwa hiyo huwezi kudumu kwenye mahusiano, migogoro mingi, lazima ufahamu kwamba wewe ndio unatengeneza hayo mazingira. Sasa bahati mbaya sana watu hawapendi huu ukweli. Watu wanapenda kujilisha upepo kwamba kuna sababu zingine ambazo zinachangia maisha magumu, kwa sababu pengine ya elimu yangu, labda nimesoma kozi mbaya, ama labda kwa sababu serikali haijatoa ajira, sasa sababu mimi ndio maana ni maskini. Tapoteza muda mwingi sana. Kila mtu lazima awe 100% na ownership ya maisha yake, na hiyo ndiyo responsibility kwenye maisha. Kwa hiyo tu mimi nikuhakikishie kwamba maisha yako ya sasa sio kwa sababu ya CCM, sio kwa sababu ya serikali, sio kwa sababu ya wazazi, sio kwa sababu ya ndugu, wala sio kwa sababu ya kabila lako, wala sio kwa sababu mjomba alikunyima mchongo fulani. Wewe mwenyewe ndiyo umechagua. Hapo mwanzo nilikueleza wewe una machaguo unafanya kila siku. Kila siku unafanya machaguo. Kila siku unafanya maamuzi madogo na maamuzi makubwa. Kila siku unachukua, unafanya matendo. Iwe ni kwenda kuangalia mpira, iwe ni kujifunza ujuzi, iwe ni kuanzisha biashara, chochote kile unachoamua, hicho ndicho kinakutengeneza. Sasa huwa inanishangaza sana watu ambavyo wanashindwa kuelewa vitu vidogo hivi, kwa sababu ni sheria za dunia ndio zinaamua haya mambo. Kile kitu ambacho unakipa time, kile kitu ambacho unakipa attention, ndio energy yako inaenda huko, kila kitu unachokifanya, na hicho ndicho kinatokea kwenye maisha yako. Sasa wewe hujifunzi ujuzi, hutaki kutake action, muda wote mara unabeti, mara umeenda kuangalia mpira, mara si unaangalia pornography. Sasa unategemea maisha yako yatakuwaje? Kwa sababu kitu unachokiweka kwenye maisha yako ndicho kinachotokea. Garbage in, garbage out. Ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo usitafute visingizio na kuanza kumtafuta mchawi. Mchawi namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio mchawi wa maisha yako. Kwa hiyo kama wago unamtafuta mchawi popote pale, basi elewa fika kwamba wewe ndio mchawi. Na kwenye video hii kama nilivyokueleza hapo mwanzo, tunataka sasa tukugeuze kutoka kuwa mchawi na kuwa mtu mwenye kumulika mwanga kwenye maisha yako. Sasa kwa nini unakuwa mchawi wa maisha yako? Unakuwa mchawi kwa sababu kwanza huna plani ya maisha, unaendaenda tu, unakimbia kimbia tu, hujui miaka 10 unataka uwe wapi, hujui miaka 5 mbele uwe wapi. Pengine hapa ulipo leo hii haujui ratiba yako ya siku nini. Wewe unakuwa huna mpango. Wewe hapo unakuwa ni mchawi wa maisha yako. Lakini pia unaweza kukuta kwamba hauna integrity kwenye maisha yako, hauwajibiki kwenye maisha yako. Yaani unafanya mambo kizembezembe tu na hautake responsibility. Umeshindwa kufikia malengo yako, badala ujiwajibishe wewe mwenyewe kwamba kwa nini hujaweza kufanya hiki jambo na kuweza kufanikisha. Unachukulia kirahisi rahisi tu. Sasa moja ya kitu ambacho mimi huwaga nafanya, nikishindwa kufanikisha jambo ambalo nimejiwekea, inabidi nijinyime baadhi ya vitu kama kujiadhibu, ili next time niweze kupambana. Na nikipambana nikafika, ndio naweza kujireward sasa, kujipa zawadi ya kitu fulani hivyo. Inaweza hata kitu kidogo, hata kupita sehemu kutafuna pweza ni kitu ambacho unajipa reward baada ya kuwa umeachieve kitu fulani. Sasa wewe mambo utifanyi, utimizi vitu, unaona tu vitu viko kawaida, yani hakuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia how much are you responsible kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo kama huna plani, utagundua kwamba utasumbuka sana na itakuchelewesha sana. Wakati mwingine hauna sense of urgency, eh? Hauna haraka na maisha, yani hauna speed, mipango mingi kama anasemaga Sugu, kumaliza miti tu. Unapanga we, unamaliza miti tu. Anza kupambana kuchukua action, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni kama game na wewe upo kwenye game ya maisha. Na nikwambie tu kwamba kwenye maisha wewe ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo mwenyewe utaamua kuchagua, je, unakuwa mhusika ama steering kamili wa maisha yako, ama unakuwa steering mpeche mpeche fulani hivi ambaye anakubali kushindwa, anakubali kutolewa kwenye game, anakubali kuruzi muda wowote ule. You need to be a steering kwenye maisha yako. Steering ambaye anasimamia maisha, ana take responsibility, ana sense of urgency, ana plan, anajua anaenda wapi. Na hapo utaacha kuwa mchawi wa maisha yako na utaanza kuwa mtu ambaye anajua wapi anaelekea. Kwa haraka haraka na kupitisha kwenye misingi 9 itakayokusaidia kuweza kunyanyuka kwa haraka na kuweza kuwasha mwanga kwenye maisha yako. Maanake nimesema kwenye video hii tunataka tukutoe kuwa mchawi wa maisha yako mpaka kuwa malaika ama mtu ambaye anaweka mwanga kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, lazima uanze kujifunza tabia ya kuwajibika 100% na maisha yako. Acha kuishi kwenye denial, kwa sababu 99% ya watu wanaishi kwenye denial. Unagundua kwamba ni kama ngiri anavyoingiaga kwenye lile shimo lake, ukijifunika mle unahisi kama zile shida zako hazikuoni. Unapoenda kuangalia mpira kwenye kibanda umiza, unahisi ni kama vile shida zako, yani ni kama yale madeni yako yamepotea hivi. Unapokuwa umejificha kama ngiri kwenye lile shimo, yani unakuwa unaona kama vile huna njaa vile, kumbe njaa unayo. Hiyo ni kuishi kwenye denial. Anza kuwa 100% na kuwa responsible na maisha yako, kwamba chochote unachokifanya kitakurudia. Kama hutafuti pesa, kuna muda tu hautakuwa na shilingi mfukoni. Kama huendi mazoezi, kuna muda tu utakuwa na ndambi, kitambi kitakuwa hivi. Na tunakusubiria kwenye programu zetu tukiondoa hicho kitambi, kwa sababu kile ambacho unafanya kwenye maisha yako kitatokea. Kwa hiyo acha kujipotezea muda na kujidanganya kama ngiri ambavyo anaingia kwenye shimo alafu anategemea kwamba hawezi kuonekana. That is number one. Number two, tambua kwamba hakuna mtu anakuja kukuokoa. Hayupo mtu hata siku moja anakufikiria wewe. Sio serikali, sio Chadema, sio CCM, sio CUF, sio wazazi wako, sio mjomba. Kila mtu ana shida zake, kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana mambo ya kipaumbele kwake. Kwa hiyo ukikaa unasubiria kuna mtu sehemu anakufikiria wewe, my friend, unapoteza muda mwingi sana na itakutesa sana. Anza kubeba msalaba wako mwenyewe. Hakuna mtu huko nje anafikiria shida zako wewe hapo ulipo. Namba 3, badili imani yako. Unaamini kwa kiwango gani kwenye biashara unayoifanya? Unaamini kwa kiwango gani kwenye ujuzi wako? Unaamini kwa kiwango gani kwenye product zako, kwenye services zako unazo offer? Unajiamini kwa kiwango gani? Kama hujiamini wewe mwenyewe na kile unachokifanya, huko nje watu hawatakuamini pia. Kwa hiyo anza kujenga momentum na kujiamini kwenye kila kitu unachokifanya. Amini kwamba wewe ndio master wa maisha yako. Amini kwamba kila jambo ukilishika litafanyikiwa. Huwa inanishangaza sana, unakuta mtu anaandika kitabu lakini ana hofu kwamba watu hawatakinunua. Sasa kwa nini unakiandika? Unakuta mtu anaanzisha biashara alafu ana hofu kwamba watu hawatanunua. Sasa kwa nini unaanzisha biashara? Kuwa na imani 100% kwamba kila kitu kitafanikiwa, kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu hiyo imani ndio itakupa nguvu ya kutake action na kufanikisha kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Believe, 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 na itakuwa vile ambavyo unaamini. Namba 4, take back control. Kwa nini nasema take control? Mtu yoyote anayelalamika kwenye maisha, maana yake amekubali kuwa victim kwenye maisha yake. Ukilalamika sehemu yoyote, unaonyesha kwamba yule unayemlalamikia umempa power na wewe umekuwa powerless. Maana yake you don't have control of your life. Mfano, ukilalamika kwamba serikali haijakupa ajira, maana yake serikali ni Mungu wako na wewe ni mtumwa wa serikali, kwa sababu bila serikali wewe huwezi kuishi. Ndio maana anasema take back control, take back charge, kwamba chochote unachokitaka kwenye maisha yako unaweza kukifanya bila mtu yeyote huko duniani, wawe ni wazazi, awe ni mjomba. Sasa mtu mwingine mjomba tu amemnyima sijui 50,000 ya kufanya kitu fulani, analalamika mwaka mzima. Mjomba na mambo yake, mjomba na priority zake. Sio kwamba kwa sababu ana pesa iko sehemu, sasa wewe unataka kuamini pesa inatoka kupatia wewe. Watu wana mipango yao bana. Acha kujiweka kwenye mipango ya watu wengine. Take back control na uwe unaamini kwamba wewe ndio uko in charge wa maisha yako na sio kumtegemea mtu mwingine yeyote. Narudia hii point kwa sababu itakusaidia sana kuacha kuwa mchawi wa maisha yako. Ukilalamika unajisubmit, unakuwa submissive kwa mtu unayemlalamikia kwamba my friend, wewe ndio una power ya maisha yangu.
Kwa hiyo achana kabisa na hizi kasumba za kuwa unalalamika lalamika. Amini kwamba Mungu alivyokuumba alikufanya wewe kuwa ni masterpiece ambayo inaweza kufanya chochote kile duniani kikawa. As long as kitu unaweza kufikiria kichwani, unaweza kukifanyia kazi na kikawa kwenye maisha yako. Take back control, my friend. Tunamulika mwanga na kuacha kuwa mchawi kwenye maisha yako. Number 5, jiwekee standards za juu za maisha. Umejiwekea standards za chini sana. Usipokuwa na kitu fulani unaona tu ni sawa. Unamiliki kitu fulani unaona tu ni sawa. Anza kupandisha standards zako. Wakati mwingine huwa anasema mara moja moja, nenda kwenye yadi ya magari, angalia gari lako pendwa. Nenda kwenye hoteli kubwa, kaa sehemu wahudumu nini, wakupe hata maji tu ya buku 5, maji ya buku 10. Kunywa, usisimue kidogo na kuchanganya umaskini, kwa sababu hautakiwi kabisa kukakaa kinyonge. Acha kabisa kukaa kinyonge. The more unajitengenezea mazingira yako wewe mwenyewe ya kuweza kujipambania na kuweka standard zako juu, ndivyo unaanza kukimbia maskini. Kwa mfano, aina ya marafiki, achana kabisa na marafiki ambao hawakupushi, hawakusaidii kitu kwenye maisha yako. Weka standards za juu za maisha. Marafiki zako, mentors, vitabu unavyosoma, sehemu unazoenda, connections ambazo uko nazo. Raise your standards, eh? Fanya mazoezi. Ukienda kwenye mazoezi, raise the bar, piga mzigo, piga mzigo, piga gym. Hakikisha unatengeneza mazingira ya wewe kuwa bora zaidi, kwa sababu standards zako za chini zinakufanya unakuwa na maisha ambayo ni mediocre. Maana yake utaendelea kuwa mchawi wa maisha yako. Ili kuwa bora zaidi, hakikisha una raise the standard, una raise the bar, na hapo ndipo tutamulika mwanga kwenye maisha yako. Number 6, hii ni ya muhimu sana, mimi huwa naipenda sana. Unaweza kujibadili kuwa mtu mpya. Kwa hiyo anza sasa kujibadili kuwa mtu unayetaka kuwa kwenye maisha yako. Kwenye maisha huwa hatufanikiwi kufikia malengo, huwa tunafanikiwa kuwa mtu mpya mwenye uwezo wa kufikia yale malengo. Take this, eh? Narudia tena, kwenye maisha huwa hatufanikiwi kufikia malengo, huwa tunafanikiwa kuwa mtu mpya mwenye uwezo wa kufikia yale malengo. Mtu mpya mwenye tabia mpya, mtu mpya mwenye haiba mpya, mtu mpya mwenye ujuzi sahihi wa kufikia malengo. Sasa ndugu yangu, biashara yako wewe inaingiza milioni 1 kwa mwezi, unatamani kufikia milioni 10. Unawezaje na ujuzi wako huo huo na biashara yako hiyo hiyo? You need to be a new person ili uweze kufikia yale maisha unayotaka kuyafikia. Kwa hiyo jibadilishe, na ukisoma sana utagundua kwamba you need to be a protean kind of person. Protean ni mtu ambaye anabadilika kulingana na mahitaji. Kwa lugha rahisi wanasema hivi, unahitaji kujibadilisha kulingana na mahitaji ya biashara yako. Unahitaji kujibadilisha kulingana na mahitaji ya malengo yako. Sio malengo yako yaendane na wewe. Wewe umeweka malengo ya milioni 10, lakini wewe tabia zako, ujuzi wako ni wa milioni 1. Inawezekanaje ukafikia? Unatakiwa kumatch na malengo ya milioni 10, na hapo ndipo itakuwa rahisi kwako kuweza kumatch. Narudia sentence, andika kwenye kitabu, itakusaidia sana siku za usoni. Huwa hatufikii malengo, tunafikia mtu mpya ambaye ana uwezo wa kufikia malengo. Mtu mpya mwenye tabia mpya, mwenye haiba mpya, mwenye ujuzi mpya, mwenye imani mpya na mindset ambayo iko focused, ambaye anaweza kuexecute program na kuweza kufikia hayo malengo. Sio kama unanielewa vizuri. Tupo kwenye program ya kukutoa kuwa mchawi wa maisha yako na kuwa malaika ambaye anamulika mwanga kwenye maisha yako. Tunamulika mwizi, eh? Taratibu. Namba 7, acha kuwa mtoto soft soft. Mtoto mayai mayai. Kitu kidogo tu umelalamika, kitu kidogo tu umekata tamaa. Yaani huwezi kufanya kitu kwa miezi miwili, mwezi mmoja tu umeona ugumu ushakimbia. Nitakupa mfano. Hii channel yetu ya YouTube tumeanza kuishughulikia tangu mwaka 2021. Kwa muda mrefu sana tumetengeneza content, lakini watu walikuwa hawatuzingatii, hawatufuatilii. Inahitaji sana kujitoa, inahitaji sana kujipambania kwenye jambo lolote. Sasa vijana wako soft sana, very soft. Maisha yanahitaji mindset ya kiwango cha juu, ustahimilivu wa kiwango cha juu. Unahitaji kuwa na roho ngumu ya kupambania maisha yako, kwa sababu ukiwa mtu soft soft hakuna namna na sehemu ambayo unaweza kufika. Acha kuwa soft, kwa sababu the more unakuwa soft, the more unakuwa mtu ambaye huwezi kujipambania, huwezi kuwa na ndoto kubwa. Narudia tena, mtu yeyote ambaye ni soft ataishia kupambania watu ambao ni wagumu, wanapambania ndoto zao. Dunia hii ni ya survival for the fittest. Watu wenye kisu kikali ndio wanakula nyama, eh? Hata watu wenye mkono usiosikia moto, Kwenye sufuria la wali ambao wali wa moto moto ndo wanapiga matonge na wanaendelea. Sasa wewe ukiwa umeungua, hautashiba. Kwa hiyo the more unakuwa na stability, ustahimilivu, perseverance na uwezo wa kupambana kwenye fursa kwa muda mrefu bila kukata tamaa, ndio uwezo wako wa kufanikiwa unakuwa mkubwa zaidi. Usiwe mtu ambaye anaridhika na anataka mafanikio ambayo ni microwave, mafanikio ya kidogo tu, umegusa kidogo tu umefanikiwa, microwave success, haiwezekani. Unahitaji kuwa mtu ambaye unafanya vitu vya muda mrefu ambavyo vitakusaidia kwa muda mrefu zaidi. Kwa lugha rahisi, acha kufocus na instant gratification, anza kufocus na vitu ambavyo vina delayed gratification, vitu ambavyo vitakusaidia kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo badala ya kubeti, kuangalia mpira sasa hivi, kuangalia movie, sio kufanya weje, anza kufocus na vitu ambavyo vitakulipa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10 ijayo. Utakuwa malaika kwenye maisha yako na sio mchawi kama tunayesakizia kunguni hapa. Namba 8, pigania maisha unayoyataka kwa gharama yoyote ile. Sijui nitakazia kwa kiwango gani kwenye hili swala. Pigania maisha yako unayotaka kwa gharama yoyote ile. Usiwahi kubweteka. Usiwahi kuwa na standard za chini. Usiwahi kuwa na namna yoyote ile ambayo unakuwa na mtizamo mdogo. Lazima kutengeneza mindset kubwa ambayo itakusaidia wewe kuendeleza nguvu ya kujipambania. Na moja kitu ambacho huwa nashauri sana ni kuhakikisha una update na kutengeneza mindset yako kila siku. Shida ni kwamba watu wengi huwa wanapata kujifunza vitu vya mindset kwa muda alafu huwa wanapotea tena. Kwa unajikuta unakuwa unarudi nyuma kila siku. Mindset ni project ya maisha yako yote. Mimi mfano kila siku huwa nina saa moja ya mindset. Kila siku lazima ni train mindset yangu. Visualization, meditation, mindful living, napitia vision board yangu kila siku, ni kwa sababu naelewa mindset ina 90% kwenye mafanikio na hizi mbinu zingine zina 10% tu. Leo unanishangaa, lakini huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kujipigania kwenye kile unachokifanya kwa 100%, na hiyo itakusaidia sana kuweza kwenda mbali kwenye maisha yako. Project yetu ni kuhakikisha unaacha kuwa mchawi wa maisha yako na unakuwa mtu ambaye anapambana kuweza kufikia maisha anayoyataka. Namba 9, hii ni muhimu sana, ambayo itakusaidia kuweza kutoka pale ulipo na kuweza kwenda kule unakotaka kufika. Anza kujenga brand yako mtandaoni. Anza kuuza ujuzi wako mtandaoni. Anza kuuza biashara yako mtandaoni. Anza kutumia hayo mafunzo yako profession mtandaoni. Nitakupa mfano. Mimi ni mwalimu wa chuo ambaye nina vitu vingi sana nafanya mtandaoni. Vingi vinatofautiana na profession yangu ambayo nafundisha chuoni. Sio bahati mbaya, ni kwa sababu naelewa mtandao ni shamba la bibi. Sio nikisema shamba la bibi naelewa. Wako unasikia tu shamba la bibi, shamba la bibi ni mtu yote anaweza kwenda kuchuma na kaondoka na mazao. Kwa hiyo mtandao unatoa dividend kwa kila mtu anayewekeza. Hakuna connection, hakuna kujuana, hakuna mtu yoyote ataenda kukupigia debe mtandaoni. The more unakuwa bora kwenye kitu unachokifanya, mitandao itakupa reward kila siku. Narudia tena, jenga brand yako mtandaoni na utaweza kuuza ujuzi wako, profession yako uliyosomea, biashara yako. Sasa hii inawahusu wote, uwe ni mtaalamu upo mtaani, anza kuuza mtandaoni, jenga brand yako. Uwe ni graduate umetoka chuo, kale ka ujuzi kako uliko nako, anza mtandaoni kukafanyia kazi. Ni mfanyakazi, ni mhasibu, ni mwanasheria, chochote kile ambacho unakifanyia kazi kule. Huku duniani kuna mamilioni ya watu wanaotafuta huduma kama hiyo, na wewe kwa sababu umeajiriwa sehemu, unaamini kwenye kufanya kazi kila siku badala ya kufanya vitu vyako mwenyewe, unaweza kuendelea na hiyo ajira yako ya kwa bosi wako ambaye amekuajiri, lakini at the same time unaweza kutoa huduma hiyo hiyo kwa kujiajiri wewe mwenyewe na kutengeneza brand yako mtandaoni na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu mtandaoni kuna watu wengi sana wanatafuta kitu ambacho wewe uko nacho na wewe uko umejifungia huko huko kwa bosi wako, uko nacho magetoni, ufanye chochote. Kwa hiyo jenga brand yako, itakusaidia sana. Na kama umekuwa ukifuatia video zetu nyingi, tuna programs nyingi ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa mfano kwenye link hapo chini nimekuwekea, unaweza kwenda kutizama na ukaanzia kuchukua hatua, the best way ya kuweza kujenga brand mtandaoni, kujenga biashara ya wataalamu na kuweza kufikia Kile ambacho unataka kufanya. Kwa hivyo, ili kuacha kuwa mchawi kwenye maisha yako na kuwa malaika kwenye maisha yako, always remember that. Take charge, take responsibility, kuwa integral na maisha yako. Ukikomiti kwenye jambo, hakikisha limetokea. Tukutane mawinguni.